Ya kijamii kama jumuiya yetu ya wazazi inavyotuongoza. Tumefika mashule kutoa nasaha, kuelimisha. Tumetembea mpaka kunako mazingira yaliokuwa hayasemeki kuelimisha jamii. Lakini pia tuna mazingira kunako jumuiya ya wazazi. Wallahi bosi wangu, tumefika mpaka kwenye majaa, tukaitizama hali ya wilaya yetu iko vipi. Na hizi zote shughuli hizi tunamuunga mkono rais wetu wa Tanzania na rais wetu wa Zanzibar. Utengano ni udhaifu, na patapo watu kuna changamoto mbili tatu zitatokea, lakini hicho ni kitu cha kawaida. Haiwezi kuwa sahani umeziweka juu ya meza na pia zikajitikisa. Seuze sisi wa binadamu. Mimi ninachowaomba wajumbe wangu, mimi mwenyekiti wenu, naomba tufanye kazi kwa mashirikiano, na nikikosea naomba mnikosoe. Bila ya kunikosoa siwezi kufika. Tunatengeneza, munite mwenyekiti tena kidogo kidogo, mwenyekiti hapo sipo, twende hivi.
Kwa mbali nchi yetu imepiga hatua kubwa, tumeona kwenye vyombo vya habari uchumi umepanda karibu asilimia 7.9. Huyu mzee Mwenyezi Mungu atuwekee, ampe afya njema, kazi anayoifanya ni kubwa, nchi inazidi kuendelea kila kukicha. Kweli baada ya miaka mitatu minne Zanzibar itakuwa sio ile tena. Toka tupate mapinduzi yetu matukufu, uhuru wetu wa kujitegemea wenyewe, mambo yanayofanyika kipindi hichi cha awamu ya 8 ni makubwa mno. Lazima tuwaunge viongozi wetu, tuyaseme haya mambo wanayoyafanya kwa wananchi. Hata nyumbani kwako tu waanze kujua rais wetu anafanya nini. Kazi kubwa. Nikupongezeni sana jumuiya ya wazazi, ziara zenu mnazozifanya, ingawa bado hali si nzuri sana, matukio mabaya mabaya bado yapo, lakini ulinzi na usalama ni wa kutosha. Sisi wenyewe wananchi tunatakiwa kwanza kujiangalia sisi wenyewe. Unapojinyoshea vidole, angalia vingine vinakuelekea mwenyewe. Tujiangalie majumbani mwetu, watoto wetu tukubali kurekebishwa. Hamna perfect, hamna mkamilifu. Usimfiche ndani. Unapomsaidia kumaliza shida yake ndio unamsaidia. Lakini katoka kwa kapua huko, pap, unamwona ana lisimu likubwa. Leo mtoto ana milioni ndani, hana kazi yote, na wewe mzazi unafurahi. Si nzuri. Hii jumuiya kazi yake ni malezi na elimu. Chama cha Mapinduzi kimepambanua kwa sababu maalum. Kazi zote zinahusu Chama cha Mapinduzi. Sisi serikali yetu inarisi tu, lakini mambo yote yanafanywa na Chama cha Mapinduzi, na ndio maana tunaisimamia. Makini sana, tuchape kazi usiku na mchana, tushirikiane. Mwenyekiti kahimiza sana mshikamano hapa, tushikamane, tuchape kazi kwa pamoja, tukosoane, baraza hili tukosoane, lakini tutoke tukiwa kitu kimoja.
Leo tulikuwa tuna kikao ambacho kimsingi vikao vyetu sisi kama jumuiya ya wazazi ni kujadili kazi ambazo zimefanyika kwa kipindi cha miezi 6 ambayo tumeweza kuhudumia jamii husika. Na jumuiya yetu ya wazazi kimsingi ndio jumuiya kongwe katika jumuiya zote za Chama cha Mapinduzi. Lakini pia niseme kwamba ni jumuiya ambayo ina kazi kubwa, kwa maana sisi tunasimamia malezi, tunasimamia elimu, tunasimamia na mazingira. Sasa ukicheki majukumu hayo ni majukumu ya msingi ambayo yanagusa jamii moja kwa moja. Swala la elimu tunaelewa kwamba ni swala ambalo ni Mwalimu Nyerere atuambia ni kwamba lazima tupigane naye, ni adui. Kupigania ujinga ni adui. Kwa hiyo ni swala la msingi. Swala la malezi ndio changamoto iko kubwa sana kwenye jamii yetu. Na pia swala la mazingira yetu pia na yenyewe changamoto. Tulipata kidogo mtihani hapa wa magonjwa ya milipuko ni kwa sababu ya mazingira yetu hayakidhi, mazingira yetu watu hawajali. Tulifanya ziara katika majimbo mbalimbali. Wilaya ya Dimani ilizunguka majimbo mbalimbali, lakini sisi tukiwemo kama jimbo la Pangawe katika wadi tatu, Kinuni, Kijitoupele pamoja na Pangawe yenyewe.
Kimsingi tumeibua mengi na tumepata vingi, hasa kwenye changamoto hazikosekani, japokuwa kazi kubwa sana imefanywa na kama mwenyekiti wetu Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, amefanya kazi kubwa sana kwenye sekta ya elimu. Kama jumuiya ya wazazi tuliweza kuyaona hayo na kuyabaini au kujionea, na tumeshaandikia taarifa, na leo kwenye kikao cha leo pia amejadiliwa, yataenda juu kwenye vikao vikubwa ili waweze kupata hizo taarifa. Lakini kwenye swala la mazingira kidogo tulikuta pia changamoto. Kuna majaa yako sehemu mbalimbali yamezagaazagaa, na tumeona majumba mengine maboma yameachwa, yale yanatengeneza vikundi vya uhalifu pale, kuna watu wanafanya mambo ya ajabu, wanajidunga. Kwa hiyo sasa sisi tushatoa maelekezo pale kwa zile serikali na sheria ambazo ziko pale, namna gani wanaweza kwenda kukaa chini na kuangalia namna gani wanatatua zile changamoto. Lakini sisi pia tumejadili katika vikao vya leo kuhakikisha kwamba tunapeleka juu kwa mamlaka za juu zaidi ili waweze kulifanyia kazi.